Akizungumza na wanafunzi katika uzinduzi wa wiki ya elimu ya watu wazima mara baada ya kufanyika kwa usafi huko Raha Leo, amewashukuru vijana hao kwa kuunga mkono sera ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uhamasishaji wa ufanyaji wa usafi katika jamii.
Na mmejitolea katika kuunga mkono kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kupiga vita dhidi ya uchafu. Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, kipenzi chetu, amekuwa akisisitiza zaidi masuala ya usafi. Vijana nyinyi ambao mnasoma katika hii kada ya elimu ya watu wazima na elimu mbadala, kwa kweli ni jambo la kufurahisha kuona kwamba na nyinyi mmefanyaje, mmemtia moyo Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar kwa kumuunga mkono kwenye jambo hili la usafi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji mkuu wa Mamlaka ya Mafunzo ya Amali Zanzibar Dr. Bakari Ali Silima amesema lengo kuu la wiki ya elimu ya watu wazima ni kuhamasisha watu wote ambao hawajapata elimu kwa sababu mbalimbali kutumia fursa hiyo ili kupata elimu kupitia fani tofauti zilizowekwa katika vituo vya mbadala.
Wizara ya Elimu inahakikisha kwamba wananchi wote wanapata elimu yao. Kwa hivyo tumeanzia na tokea msingi, kuna ile pre-primary, primary education, secondary education na advanced level pamoja na vyuo vikuu. Lakini vile vile inaangalia wale wengine wote waliokuwa drop out sehemu moja au sehemu nyingine, nao wote kuwapatia taaluma ambao hii elimu mbadala ndiyo sehemu yake, ukijumuisha na ile elimu ya watu wazima. Kidunia kuna wiki maalumu inayoadhimisha hii elimu ya watu wazima ambayo ni kuanzia Septemba mosi mpaka Septemba 9. Kwa hivyo na sisi Wizara ya Elimu kupitia Wizara ya Elimu kupitia idara hii ya elimu mbadala na elimu watu wazima ndio inashirikiana na dunia nzima kuhakikisha kwamba na sisi tunaadhimisha hivyo.
Maeneo yaliyofanyiwa usafi huo ni kituo cha afya Raha Leo, ZBC Radio na kituo cha elimu mbadala Raha Leo, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki ya elimu ya watu wazima ni kisomo chenye manufaa kizingatia uwiano wa matumizi ya kidigitali. Buthaina Adam, ZCTV, habari.